Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Pembeni yangu ni shabiki wa Young Africans ambaye jana alikuwa akikiwasha pale South Africa kwa Madiba, ambapo papatu papatu mpaka mikwaju ya penati dakika za jioni Young Africans ameshindwa kupeta. Mbali ya kwamba anasema wao wamenyimwa goli, lakini shabiki huyu tuone yeye anazungumza vipi. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Afya yako?
Ah, salama tu. Tupo.
Upo kama haupo?
Nipo.
Kama Young Africans ipo kama haipo?
Nipo. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa naonekana underdog dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nipo. Mamelodi wameelewa mimi ni underdog au ni regular.
Sasa mbona nyinyi mnasema jana mmeshinda, nikajua utakuwa umetilia uzi nini?
Kushinda tumeshinda, lakini
Hujuma
hujuma hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu najua masuala ya hujuma ni masuala ya siri sana kwenye mpira. Unaelewa? Masuala ya hujuma ni masuala ya siri sana kwenye mpira. Kwa hiyo utakapozungumzia sana hujuma, tafsiri yake sio mwanasoka. Na ndio maana hata msafara wetu ulivyokuwa ukiendelea, mara magari yanahamishwa, mara nini, watu wa Young Africans hatukufocus kwenye hujuma.
Kwa hiyo mmekubali?
Sisi tumekubali, hatujakubali kwa sababu kuna vitu viwili tunatakiwa kuvielewa.
Mmekubali, hamjakubali?
Tumekubali lakini hatujakubali.
Why?
Kitu ambacho hatujakubali ni lile goli, why not referee hajaenda kuangalia VAR. Hichi ndo ambacho sisi kwanza hatujaridhika, tutachosema hatujakubali. Ila Tulichokubali sisi tayari tumeshatoka.
Mmekubali?
Kwamba tumetoka tumekubali. Lakini ambacho hatujakubali, kwa nini refa hajaenda kuiangalia VAR? Umenielewa vizuri? Alafu mimi namshukuru Mungu. Hii nchi ya Tanzania ina wachambuzi wa ajabu sana. Umenipata vizuri eh? Nchi ya Tanzania ina mashabiki wa ajabu sana na wasemaji wa ajabu sana. Huu ndio mwaka pekee ambao wachambuzi wa Tanzania wana mengi ya kujifunza dhidi ya Young Africans. Umenipata vizuri? Ukilinganisha kiwango cha Mamelodi Sundowns, Masandawana, ukilinganisha na quality players zilizopo pale Jangwani, wachambuzi walikosea sana heshima Young Africans. Sawa? Kwa maneno mengi sana machafu kwa kusema kwamba oh, Young Africans hawezi kucompete dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi ambazo zimechezwa ndani ya dakika 90, ukitoti ni dakika 180. Yaani first half ilikuwa hapa, second half imeisha kule. Namtaka mchambuzi yoyote atakayerudi sasa kwenye kiti chake atupe takwimu za ule mchezo na atuambie sisi na Mamelodi nani ambaye alikuwa na haha kwenye zile mechi mbili.
Kwa hiyo Mamelodi jana kaomba po.
Yaani nipo hivi, yani Mamelodi sio kuomba po. Umenipata vizuri? Ukimwona mpaka refarii anakataa kwenda kuangalia VAR, ina maana nyuma kuna jambo.
Lakini umekataa kwamba utaongelea hii.
Ukiona kama refarii amekataa kwenda kuiangalia VAR, subiri kidogo. Mchezaji wetu Joyce Lomalisa Mutambala, sawa? Kuna foul aliifanya. Umenipata vizuri? 2 minutes mechi inaendelea, refarii aliitwa akahakikishe kwenye kioo kwamba hichi kitu kilichofanyika kinastahili red card. Refarii kachukua kama dakika 2 kwenye kile kioo, lakini dakika mwisho amejiridhisha, okay sawa. Bwana bwana amesitoi red card, kaondoka. Umenipata vizuri? Young Africans chuma inapigwa. We mwenyewe mwandishi, we shahidi. Yaani ile mashine haihitaji VAR wala haihitaji kitu chochote, marudio wala haihitaji. Yaani chuma imepigwa imeingia mbamba, goli lile wazi.
Na ndio goli ambalo amepigwa Simba. Kama ulitazama likawekwa kati.
Ndio goli Simba alipigwa kizembe. Unajua Simba ni wenda wazimu. Unajua kwa nini nasema hivyo? Mimi nishazungumzia sana habari ya watani. Watani kuna ufaza kwenye kikosi chao na mashabiki wa Simba inabidi ufaza wa ukataa ili Simba iweze kwenda mbele. Pale Simba kuna wachezaji inaonekana kama hawastahili kukaa benchi, wala pale Simba kuna wachezaji ambao wanaonekana hawastahili kuachwa. Na hii ndio changamoto ambayo inamkuta Simba. Mimi nafikia mbali nasema au mule viongozi wa Simba kuna wachezaji ambao ni mawakala wao. Yaani kiongozi ni wakala wa mchezaji. Umenipata vizuri? Mechi iliyopigika hapa Benjamin Mkapa, Simba na National Ahli, kosa alilolifanya Zimbwe Junior Shabalala limemfanya mchezaji wa Al Ahly ule Mohamed Hani kuoverlap kwenda kumwaga maji. Clearance aliyoifanya Henock Inonga Baka Varane, wanatokea wachambuzi wa mchongo wanamsifu eti oh, ameteleza. Beki wa mwisho, center back wa mwisho. Mpira ukimtoka mguuni center back, aliyokuwa mwisho ni kipa. Na mpira ukimtoka kipa, kilichokuwa mwisho ni nyavu. Sijui umeelewa? Ina maana kitu cha kwanza ambacho alitakiwa kifanya Henock Inonga Baka Varane, ulipopigwa ule mpira haukutua kwa mchezaji mwingine zaidi ya mguuni kwake yeye.
Ndio aliondosha, lakini ni kwamba aliondosha kwa uoga.
Sasa Why not aondoshe kwa uoga? Na yeye ni mchezaji. Amecheza AFCON. Sawa? Amecheza AFCON. Henock Inonga Baka Varane sio mgeni kwenye michuano ya Champions League. Ameingia kwenye tuzo ya kugombania beki bora NBC Premier League msimu uliopita hapa Tanzania. Sio, umeelewa vizuri eh? Anawezaje kuondosha kwa uoga?
Inawezekana pengine kujiamini kwake sana pindi anapokuwa uwanjani labda ndio.
Yaani mchambuzi wewe unataka kunifukunyua mia rohoni. Hizi confidence zinaharibu na ndio maana wana Simba wanateseka. Shida wachezaji wa Simba wengine wamekuwa kama mashabiki wa timu yao. Hamasa iliyofanyika Simba kuelekea mechi hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly, walidanganyana sana. Walivunjia heshima Al Ahly. Na ndio maana mimi kwenye vyombo vingine nilipohojiwa niliwaambia kitu kimoja. Nyie Simba msiumie kama ni wanasoka. Timu iliyowafunga ni timu namba 1 barani Afrika. Wewe umia ukifungwa na timu namba 10. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa zile hamasa zilizofanyika wakaaminishana wanaenda kumpiga goli 3 pale Simba Benjamin Mkapa. Ndio maumivu. Yaani ule ukubwa wa hamasa ndio ukubwa wa maumivu wa mashabiki wa Simba.
Kucheza na timu ambayo si kiwango chake.
Sio yani kiuchumi, paundi kwa paundi, quality kwa quality, chochote kile ambacho nakizungumzia Al Ahly kashamwacha Simba. Kinachoendelea ni upotofu wa nidhamu. Hem, tuangalie Yanga. Yanga sisi tunamwendea Mamelodi, tunamheshimu opponent. Mamelodi, tunajua wewe ni giant lakini hautotamba kwenye pande zetu. Lakini sisi hatukusema Mamelodi tutampiga. Hatukutangaza Mamelodi hapa atakufa 5 au 4 za CR Belouizdad. Sisi hata msemaji wetu kila akiongea anasema uwanja utaamua. Lakini kila Ahmed Ally akiongea anasema tunaenda kumfanya vibaya sana Al Ahly. Mashabiki wa Simba wakabeba confidence, uongozi wa Simba ukabeba confidence, technical bench ikabeba confidence, wachezaji wakabeba confidence, wakaingia kwenye uwanja. Alafu dakika ya mwisho kwenye uwanja ni vidume 22 wanakaa kwenda kunguta jasho pale. Kosa moja timu kubwa inakuadhibu. Al Ahly alimwambia Simba, wewe umenizoea, huna adabu, dominate your ball, chezea mpira huo sasa. Al Ahly akamsusia mpira Simba. Simba yeye anakuja anafarijika, Mohamed Zimbwe Junior akaacha tobo, watu wamepiga mali, Mohamed Hani ameoverlap anaenda juu. Mwanaume anamwaga maji, Henock Inonga Baka Varane analeta viuno vyake vya Kongo, sio mpira ule. Beki, hebu angalia alichokuwa anakifanya jana Ibrahim Bacca. Zile ndio sifa za beki. Yaani pale Simba mchezaji aliobaki naye beki kisiki pale nyuma ni Che Malone Fondoh. Wakubali wakatai, yule ndio mwanaume ambaye ateki na mpira unapostahili kuondoka golini. Sijui umeelewa vizuri. Sijui umeelewa vizuri eh? Yule ndio mwanaume ambaye anakaa stahili kuwepo pale, sio Henock Inonga. Shida ya mashabiki wa Simba, wana wachezaji wao wawili pale Simba wataki wasemwe vibaya. Namzungumzia Chama Clatous, namzungumzia Henock Inonga Baka Varane. Hawa wachezaji wawili hawataki waguswe. Lakini Henock Inonga Baka Varane toka alivyotoka AFCON mpaka anakuja sasa hivi ndio mchezaji ambaye ameleta madhara makubwa kwa Simba. Anatoka AFCON anaenda mechi ya ligi, angalia kilichotokea mbele ya Samson Bangula. Haya, semeni na pale Kateleza. Unatoka hapo Henock Inonga Baka Varane ndo kila anachokifanya pale uwanjani. Fanya clearance, piga mpira uende mbali, wenzako warudi mjipange. Yeye analeta madoido. Ayubu Lakred anasawazisha makosa lakini hamna namna. Ndio ishakuwa siku ya nyani kufa, miti yote uteleza.
Na upande wa Shomari Kapombe ambapo jana goli lilipita upande wake, wewe unazungumzaje?
Mimi huko ndo nilikuwa nakuja. Yaani kama upo mchambuzi, yaani mlipo nipo. Mpaka walete noa nyeusi. Sasa nipo hivi. Mimi wa kwanza kabisa Che Malone astahili kuwepo. Nani Henock Inonga Baka Varane. Mawili wamtafutie replacement wa kusimama naye au wapewe begi arudi Kongo akafanye biashara zake. Umenipata vizuri? Ukitaka kuwa shabiki wa kweli na mwenye kufurahi dhidi ya klabu yako, sema mabovu, uongozi waone, wafanye mabadiliko. Yanga sisi tumepiga kelele, hatuwezi kukaa na Adayum Saleh chupa huku. Tukakaa na Paul Godfrey, mtupe sisi ubingwa, tunaweza wapi? Tuleteeni watu. Chuma kikashuka Juma Shabani hichi hapa. Mbavu Juma Shabani, mbavu Kibwana. Juma Shabani anaondoka Yanga tunaumia, huyu mwanaume anaondoka. Hii kanda Afrika Mashariki ndo mtu pekee ambaye anategemewa kwa namba hii. Linatua likwasi yao yao, nani asolijua balaa lake?
Kule Mekaro Marisa leo tunasikia za ndani Ibrahim Imoro anashuka kutoka pale Al Hilal Omdurman akiwa kama free agent. Nani asiyojua balaa lake? Hizi ndio replacement tunazozungumzia pale Simba. Mimi niliojiwa nikasema hivi mwandishi, kama Benchikha anataka aende akapate matokeo kule, kitu cha kwanza atakiwa kukifanya, kama huwezi kumfunga Al Ahly usikubali Al Ahly akufunge, usiruhusu goli. Nenda na wachezaji watakao kunguta jasho. Nilisema mbele ya hii hadhara, Kapombe akae apigwe benchi, ale mbao ndefu pale, aanze Israeli Patrick Mwenda, nikaonekana sina akili. Kifupi mimi na Benchikha akili hatuna, kwa sababu Benchikha aliona kile nilichokiona mimi akaamua kumfanyia sabu. Nini alichokifanya? Kapombe mali imepigwa, mali anayo yeye kifuani, sawa. Ule anaitwa Ridisi nani sijui nani ule anaitwa wa Al Ahly Ridislim, sawa. Mwamba ipo nyuma, Kapombe kashamsikia kabisa hapa nyuma yangu kuna mtu. Umenipata vizuri? Kitu cha kwanza, macho ya mchezaji, angalia mbele, center back kashasogea kuomba mpira au kiungo kasogea kuomba mpira. Kama hakuna, piga mali nje. Kapombe anafosi kutaka kugeuka na mchezaji yule dogo kwa ufundi, na hii ndio quality player. Dogo anagusa mpira kidogo anaondoka. Mali inapigwa katikati, anachokifanya mchezaji mkubwa mwenye thamani kubwa pale Al Ahly Modesti anazima ngoma, alafu anamwambia Inoki Inonga tukae wote kwanza huku. Mali inapigwa pale katikati, anaipokea mtoto anaitwa nani huyu? Asulia, Amri Asulia, si Muhammad Asulia. Anapiga mashine. Yaani ile mashine iliyopigwa niwaambie kitu kimoja, ile haijagonga mwamba. Ile mawili nyavu za Al Ahly zina hali tete. Ilipigwa bunduki, mpira umeenda umerudi. Goli la wazi. Makosa ya nani? Makosa ya Kapombe. Acha hilo, kosa la Inonga. Unapigwa mpira Karaba ana overlap anaenda mbele, Inonga anapiga tackle ni Karaba anavuka. Ni bahati mbaya kadondoka, lakini ilikuwa ni clear chance ya wazi. Tayari Simba wanakufa. Mimi niliwaambia mechi iliyopita huwezi kwenda pale katikati. Simba na wacheza dansi. Baba Sari hastahili kucheza mechi kama zile. Leo pale ninavyoongea na wewe pale Simba pale katikati wamemezwa na watu wawili. Sawa? Huyu ambaye aloshinda goli huyu. Sawa? Na Marwan Attia. Wale viungo wawili ndio wameimeza Simba yote katikati pale. Wakati huo nakwambia maneno hayo, Al Ahly wameamua kumuonesha Simba kama wao ni wakubwa. Baada ya kusikia maneno kwamba Al Ahly walipaki basi, haya sasa Al Ahly wamefunguka na nyinyi mmefunguka, nani kaumia? Lakini yote haya yanazunguka yanarudi kwa uongozi. Kitu gani uongozi wakifanyi? Hatuna maana uongozi aje Mode Wiji akae golini, pembeni akae Mangungu, pembeni akae Try Again, hatuna maana hiyo. Mimi hapa ni shabiki wa Yanga, lakini naongea kama Mtanzania. Kwenye hatua za Champions League ni hatua tunakazohitaji kufuzu ili kuleta ufalme wa ligi ya Afrika kwetu sisi. Leta watu, yani inatakiwa Kapombe anacheza kwenye namba yake, anashika moyo. Nikifanya makosa tu nje kuna mtu. Kama Kibwana alivyomuona Kwasi yao Katua, hajaambiwa sema, kasema kazini kwangu kuna kazi. Kwa msingi huo tunachotakiwa kukielewa kama mashabiki wa mpira, sawa? Simba kinachokosekana pale ni replacement. Na Al Ahmed Shika kashasema hapa Mkapa baada ya mechi kuisha, alisema yeye muangalie Al Ahly. Al Ahly anatoka mtu nje anaingia mtu. Sijui umenielewa vizuri. Nini Simba mimi sina watu wa kunyanyua. Matokeo yake watu wanawaringia. Leo Chama ndo kaonekana mfalme wa Simba. Kaja kaondoka karudi bado mfalme yule yule. Ni kweli hii Afrika nzima kuna wachezaji wenye uwezo kama Chama? Hii Afrika nzima, bara zima la Afrika hakuna wachezaji wenye uwezo kama Chama. Ni kweli tunataka kubaliana hili bara zima. Mbona Ayub Lakred amekuja hapa watu wakasema ule sio kipa. Anula ndio kipa. Leo Ayub Lakred ndio anawasaidia Simba kuliko mtu yoyote. Israel Patrick Mwenda, Kapombe alipata majeruhi, Israel Patrick Mwenda alicheza namba ile. Kuna sehemu alifanya makosa. Viongozi wajitahidi kutafakari namna gani watatengeneza replacement ya wachezaji waliokuwa sahihi. Lakini pia kama watakuwa hawapo kwa wakati huo, wawaamini na wachezaji waliokuwa wa backup. Kwenye mpira kuna kitu kinasemwa hivi, goli la kwanza ndio goli linalotoa taswira halisi ya mchezo huo mwanzo mwisho. Al Ahly baada ya kupata lile goli la kwanza, Simba alivurugwa.
Akazidi kumiminika, basi sinaguswa tu pale. Rabi Rabia Abdullahi Munemu, Marwani Atia, inapigwa amri wasulia pale pale kwa koke inamwagwa kule kule kwa nani, kwa Alshati, watu wanatimka kule mbele, unamkuta Modesti muda wote Simba lango lake linaemwa, mtu mmoja ndo analitetea lango, Ayubu Lakred. Nyie tunaumia hapa, uongozi wa Simba unakula hela unanenepa. Hii nazungumzia kwa niaba ya michuano ya Kafu, sio ligi. Mimi ligi najua sina mpinzani. Ligi sina mpinzani kwa sababu yule Mamelodi alioshindwa kunifunga mimi ndo Mamelodi alompasua Al Ahly goli 5 ndani ya uwanja wake.
Maisha hiyo.
Kwa hiyo naposema sina mpinzani namaanisha, sijui tumeelewana vizuri. Simba waache kuwa wanabebwa na nadharia ya nani ya tunasema kwamba ya motisha. Wanapewa sifa nyingi, brandi nyingi, wanadanganywa sana. Pigeni kelele uongozi uone kinachoendelea ndani ya timu. Wanaoneemeka na Simba ni watu wachache sana, wanaoumia na Simba ni watu wengi. Sijui tunaelewana Kiswahili hicho wana Simba. Narudia tena, wanaoneemeka na Simba ni watu wachache, wanaoumia na Simba ni watu wengi. Hivi nyie mkigoma kununua jezi, tunasema mnagoma kununua jezi, Simba inapata wapi mapato ya jezi? Na kama Simba inataka mapato ya jezi, kwa nini siwaheshimu nyie kuwaletea wachezaji wenye umuhimu kwenye klabu yenu? Kila mtu ana ulevi wake. Kuna mtu ulevi wake ni malaya, mwingine ulevi wake ni pombe. Sisi watu wa mpira ulevi wetu ni football, tufurahishe basi. Yaani tukifeli tufeli pale tulipoona tumefeli. Narudi kwa Young Africans wanaume, Young Africans wewe. Nadhani Mamelodi. Mpaka Young Africans na Mamelodi wamecheza mpaka sasa hivi ni mara 4. I mean kitu kama hicho. Hapa tulitoka 3-3 2001 kitu kama hicho, akatupiga 2-1. Wamerudi sawa. Hapa wamerudi wanaume sare sare, kule sare sare matuta. Mamelodi mechi yetu sisi na Mamelodi imeitwa dabi ya SADC. Tumeelewana eh? Yaani SADC nzima ile ndio dabi. Sijui tumeelewana vizuri na Yanga, wewe na Yanga unajua wewe. Dabi nzima. Umenipata vizuri? Yaani SADC nzima dabi ni Mamelodi na nani? Na Al Ahly. Sisi tulitambua kwamba Al Ahly wana quality nzuri. Na mimi nakubali kabisa hapa mbele ya chombo cha habari. Ukisema uangalie quality ya mmoja kwa mmoja, Al Ahly na nani, Mamelodi na Young Africans. Mamelodi wana quality kubwa sana kuliko Young Africans. Lakini sisi tumewawini wapi? Young Africans sisi tulichofanya sisi tuweze kucompete na Mamelodi, sisi tulitumia akili nyingi, sio sifa. Haya sasa hapa Tanzania mlisema tulipaki basi, kule tulipaki basi. Na hapo napoongea na wewe, no Aucho, no Pacome, no yao yao. Mbungi ndo ile. No Aucho, no Pacome, no yao yao, mpira ndio ule. Inapigwa mashine kweli kweli mpaka Mamelodi wasema hichi nini.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.